Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuchu.
Zuchu na Zuhura Kopa.
Jamani, mdada huyu juzi tu hapa kaingia kwenye game, leo hii watu wanaanza kumdhulumu.
Zuchu kama Zuchu. Ya kawaida kudhulumiwa penyewe haijalishi una miaka mingapi kwenye game, kudhulumiwa haijalishi umezaliwa leo.
Watu hawana huruma jamani.
Yaani watu wanadhulumu mpaka mfiwa, sembuse mtu ambaye yuko, yaani mtu kwamba huyu hapa kafiwa na mume wake na anatakiwa hana pesa nyingine, anatakiwa apewe hiyo pesa iweze kumsaidia, lakini wanadhulumiwa watoto wa milasi. Alafu sembuse Zuchu wanadhulumiwa tu, haina haijalishi kwamba tumeingia kwenye game jana umefanya nini, au haijalishi kwamba wewe upo kwenye lebo kubwa utaweza ukashtakiwa, unadhulumiwa tu. Kwa sababu wenyewe wanaofanya hivyo ni kwamba hawaogopi kwamba ile ni taasisi kubwa, Wasafi ni kampuni kubwa, waweza kuchukua sheria. Hawaogopi kuna kina Sallam SK, kina Babu Tale, kina Mkubwa Fella, kina Mondi wenyewe wanachokifanya wenyewe liwalo na liwe, na mtu na wenu kizingua unadhulumiwa tu kama kawaida, usiogope.
Ni kudhulumiwa tu. E bwana, Zuchu alipoingia kwenye game bwana, alikuwa ni ambassador wa makampuni kadhaa na Zuchu alikuwa anafanya, alikuwa ni ambassador wa kampuni ya nywele.
Okay.
Kuna nywele fulani alikuwa anazitangaza,
Yeah, kwa ni nywele, kwa ni nywele kwa ni Zante, Zanzibar.
lakini pia na mtandao Zantel, au sio? Zantel Zanzibar.
Okay.
Sasa hatujui ni wanani hawa ambao wamemdhulumu mpaka amekuja na kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram. Zuchu bwana amekuja na kuandika huu ujumbe kwamba kwa kweli I'm so disappointed na baadhi ya watu ambao tunafanya nao kazi.
Sawa sawa.
I say,
Baadhi ya watu ambao wanafanya nao kazi, wakimaanisha makampuni ambao wanakuwa wanafanya nao kazi, anaingia ubia kwamba tunafanya hiki, fanye hiki.
makampuni.
Kwa hiyo amekatishwa tamaa kabisa na hawa watu hawa.
Anasema I'm so disappointed na baadhi ya watu ambao tunafanya nao kazi. Ifike muda msanii aheshimiwe kwa status pamoja na platform yake inayotumika kutangazia kitu fulani.
Sawa sawa.
Maanake akimaanisha Instagram au YouTube au Facebook au wapi.
Sehemu yoyote
Anasema ifike mahali, ifike muda msanii aheshimiwe kwa status pamoja na platform yake inayotumika kutangazia kitu fulani. Anasema hii sio favor wala sio msaada. Tunafanya kazi kwa makubaliano. Basi fike hatua mjifunze kuheshimu wasanii.
nyie makampuni. Kwa hiyo msichukulie poa sana.
Huyo anaonekana amepigwa pakubwa.
Inaonekana kapigwa na wadai hela nyingi sana, itakuwa unajua hadi mtu kufikia point ya kwanza kuandika jumbe kama hizo, manake ni kuanzia mamilioni kadhaa, si laki ngapi, si laki saba, laki ngapi. Japokuwa hela ni hela, unaweza kudai hela hata kama shilingi 2000, unaweza kudai hata kama shilingi 500, lakini mpaka Zuchu kufikia point anaandika makala kama hizi, kwa sababu huenda kuna vitu vingi vya chini chini anavipotezea, lakini sasa imemshinda.
Sema Zuchu angeanika wazi.
Maanake kuandika hivyo tu sisi tunajua either ni Zantel au ni hawa watu wa nywele ambao alikuwa anaingia nao mkataba, kwa sababu anasema ilikuja dili la pombe akawa amelikataa kwa sababu yeye mambo ya ni Muislamu, mambo ya pombe hataki kujitangaza kwenye hivyo vitu. Unajua zile inakuwa sio ushikaji kwanza tena kutangaza pombe vitu kama hivyo. Kwa hiyo anachokiandika sisi tunaanza kugesi huenda ni hawa watu wawili ambao alikuwa ameingia nao mkataba.
Anaendelea kwa kusema kwamba na kinachonikera zaidi ni kwamba unajua kabisa kwamba unajua na wanajua umefanya kazi kubwa, kushikilia bango kwa kiasi kikubwa, kuchangia ushawishi kwenye matumizi ya kampuni zao. Watu wengi au makampuni sometimes mnadharau sana watu wengi au makampuni sometimes mnadharau sana wanawake kwenye upande wa malipo. So anasema heshimu mwanamke, heshimu mwanamke ambaye amejitoa na kukufanyia kazi kwa sababu yeye pia alihangaika kutengeneza hiyo career yake pamoja na platform alionayo.
Sawa sawa. Ukiona mtu kaandika maandiko mkubwa kwa herufi kubwa bila ndogo, jua yuko serious ni kiasi gani ameamua, ameumia,
Mbona Mjasa andikaga herufi kubwa lakini hayuko serious.
Sasa huyo manake yeye shagazoeleka ni hivyo, lakini ukimwona mtu anaandika makala ndefu kwa herufi kubwa, basi kuna kitu kimemkera. Anasema kwamba makampuni yamekuwa yanatuchukulia kama vile sisi watoto wa kike ni watu ambao ni cheap, hata kwa dhulumu tunawadhulumu. Lakini kumbukeni, yeye pia ameteseka, amepambania kufika kutengeneza platform yake hiyo alipo mpaka sasa ilipofikia. Amekaa miaka 4 anasugua bench pale kwa Mondi, analia, anatembea na kwambia kwa anatembea, anatoka pale kwa Mondi na nyumbani kwao yupo analia, njiani analia. Kwa hiyo alikuwa anategemea, alikuwa anatengeneza jina one day aje kuwa mkubwa. Amekuwa mkubwa, mmemuona anafaa kwenye mambo yenu, mnamchukua, alafu mwisho wa siku malipo mnamzingua. Yule sio kwamba katengeneza jina lake bure, kagharamikia. Unajua zile hata kama hajatoa, unajua hata kama hajatoa pesa, tunaangalia ule muda ambao umespend kutengeneza jina lako mpaka kufikia hapo. Yani mimi nimeanza kufanya hiki, yani japo sikutumia pesa nyingi, lakini sasa nimetumia muda pia. Muda ni kitu kikubwa sana zaidi ya pesa. Muda wa mtu ni mkubwa sana kuliko hata pesa yake, hiyo pesa mbona mnamzungusha.
Anaendelea kwa kusema kwamba so nilipe mimi kutokana na kitu ambacho nakudai, sio ombi. Nilipeni kutokana na kitu ambacho nawadai na sio ombi.
Sawa sawa. Walipe hela yake. Walipe, na wakizingua tunawataja. Kama kuna kutoka vile kama ni ya mtego, na mkizingua kwa majina na wataja. Kwa hiyo hapo msipomlipa hela yake, maana yake Zuchu akija kuanika, mtegemee mashabiki wa Zuchu watakuja kwa akishasema kwamba jamani kampuni hii alafu mwisho wa siku mnapoteza wateja, alafu mtatukanwa sana, mkiwa wadhulumaji, mnaendesha kampuni yenu kwa udhulumaji.
Unapoteza wateja.
Kwa mwisho wa siku mnakuwa muaminiki. Kwa ni bora haya mambo kabla hajafika huko mngesolve mapema, mkamlipa binti wa watu, kwa sababu naye pia anafanya kazi ili apate chochote. Usimwone mtu labda yupo kwako, kwa mfano kwenye kampuni hilo yupo, sema huyu si ni labda sisi tunamboost. Haumboost chochote, ila anafanya kazi kwa manufaa yenu, na yeye pia ana shida zake. Unajua zile
Mwanangu, naona unakemea sana.
ya haki za binadamu sisi unajua, tunapenda sana haki. Ndio maana nasema huyu hadi kufikia mtu anaandika jumbe, manake ana shida zake, naye pia anafanya kazi, ana shida zake.
Fanyike.
Kukubaliana hadi kusema kwamba ya ili atatangaza basi poa, na anasema kwamba ametumia nguvu zake zote kutangaza, ametumia platform yake kutangaza kile kitu, na amehangaika kuitengeneza, alafu inafikia point kwenye malipo inakuwa ni chenga, inakuwa sio shikaji.
Platform ambayo pia yeye amehangaika kuipata.
Kwa hiyo ndio maana akamind sana, mtu kashafanyia kazi alafu malipo unakuwa mpi.
Kweli.
Sio kwamba watoto wake mtu dharau sana, labda unajua mwisho wa siku unakuja mnamfuata mtu fulani tufanye tutangaze biashara fulani, anakataa kwa sababu ya mambo amesha kumfanyia mtu fulani, kampuni inakuwa na sifa mbaya. Kwa hiyo cha msingi
Sasa kama kitu kinaitwa mpaka kampuni, tunashindwa kweli kumlipa ambassador?
inategemeana pia na kampuni inapataje faida. Unajua unasikia tu ni kampuni lakini faida haipati. Kwa hiyo ikianza mgawanyo afu na ile ambayo ilikuwa wamekubaliana, unakuta hata walimpa hata nusu afu nusu imebakia.
Kwamba kampuni kubwa lakini pesa hamna.
Umeona kwamba tutakupa nyingine si nini, endelea kutangaza baada ya hiki na hiki, katangaza kwa nguvu yake zote, akamaliza, afu mwisho wa siku anaomba pesa yake. Mizunguko inakuwa ni shazi, mizunguko inakuwa kila kona, inakuwa sio poa, haipendezi kabisa.
Wakina Salamu nali hawapo wasimamie.
Wako na mitikasi zingine. Issue kama unaanza kwanza kusolve wewe mwenyewe ambao uliingia mkataba, kama imeshindikana ndio unaweza kuchukua hatua sasa mbele, alafu akahusika.
Kwani ule mkataba unakuwaga ni wa Wasafi yote au si ni uongozi wa Wasafi pamoja na nani?
Anaweza akaingia alafu na Wasafi akahusishwa kwamba labda kuna hiki na hiki bosi, kuna kampuni na hii na hili, basi unaingia wewe na sisi kupitia hiyo kampuni uliyoingia, labda sisi chetu ni asilimia kadhaa, lakini wewe mwenye share nyingi unakuwa ni mhusika mkuu ambao ulisaini zile ule mkataba.
Kwa hiyo ikitokea shida wale pia wanatakiwa wasimamie.
Unaanza kwanza wewe sasa, wewe ambao ulisaini mkataba na alafu mwisho wa siku na wale kama watahusishwa watahusishwa. Ndio maana ameamua kuongea kwanza, huenda baadaye tunaweza kaja kumuona kina Diamond kina Sallam SK wakaingilia kati,
Kwa sababu mimi natumaini hata kipindi wale wanamtafuta yeye kuwa ambassador.
walicheki uongozi. Ndio hivyo sasa, tusubiri kwa sababu kashaomba yeye mwenyewe kwanza, wamemwambia kwanza labda atafanya hiki tuone, alafu tuwasikie kama atatoa, kama atatoa tutachukua hatua nyingine.